Aunty Ezekiel leo amejikuta anatengeneza headline nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kauli ambayo ameitoa na kumtaja mtangazaji wa Wasafi konki kabisa. Hapa namzungumzia Dida Shaibu ambaye ni mama wa Mashamsham. Kama mnavyojua, moja kati ya vitu ambavyo vinamtambulisha sana hadharani Bibi Dida Shaibu ni yeye kuwa na ndoa kama zote. Ni mwanamama ambaye amevunja rekodi kwa kufunga ndoa nyingi zaidi kwa masaa, na so wengi wamekuwa wakimtumia kama mfano pale wanapoambiwa masuala ya ndoa. Maana hata dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, hapa aoni ndani, Dida ni funga kazi na ndoa zake bana, bahati mbaya huwa hazidumu kabisa. So kuna tabu kidogo, kuna vitu ambavyo havipo sawa na wengi wamekuwa wakitamani kujua sababu ni nini exactly. Sasa Aunty Ezekiel alishare video akiwa anatangaza product zake, lakini pia shabiki akapita pale kwenye box la maoni kisha akasema, ila ujue Aunty Ezekiel wewe ni mzuri sana, sijui kwa nini huolewi. Sasa kitendo cha huyu shabiki kumwambia hivyo kikamfanya bibi ya Aunty Ezekiel amjibu huyu shabiki kwa kumwambia, pole mwaya, nina ndoa mie, Dida anasubiri, labda kudumu ndiyo mtihani. Anasema yeye Aunty Ezekiel ana ndoa nyingi zaidi ya ambazo amewahi kuzifunga Dida, lakini kwa bahati mbaya ndoa zake hazidumu. Sasa hili jibu la Aunty Ezekiel limekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona watu wanaliposti kwenye peji mbalimbali wakilifungukia jibu lake na wengine wakianza ku revive matukio kwa kukaunti wanaume ambao amefunga nao ndoa Aunty Ezekiel na vitu kama hizo. Of course nimeona mpaka yeye mwenyewe Dida Shaibu ameshindwa la kujibu, akabaki kucheka na kumtagi Aunty Ezekiel akimuuliza kwa nini sasa of all the people ambao angeweza kutolea mfano akamchagua yeye na vitu kama hizo. Of course watu wametoa maoni mengi sana na nakusomea hayo maoni ya watu, lakini hata wewe nakupa fursa ya kutoa maoni yako kwenye hilo box la maoni, na mie nikuhakikishie kabisa nitapitia hapo nisikie ambacho wewe pia umesema kwenye hili ambalo amelifunguka Aunty Ezekiel kuhusiana na yeye kupata ndoa kuliko hata Dida Shaibu ambaye amekuwa akitajwa sana kuvunja rekodi ya wadada Bongo kwa kuwa na ndoa mingi zaidi. Sasa komenti zinaenda kama hivi. Kuna shabiki hapa alisema atakuwa amesahau huyo shabiki amemjua Aunty Ezekiel jana. Sasa huyu anakubaliana na Aunty Ezekiel akidai Aunty Ezekiel ni kweli kashapata ndoa za kutosha tu na labda shabiki hamjui vizuri Aunty Ezekiel, ndio maana anaona kama hajawahi kuolewa. Kuna mwingine hapa anasema ndoa mbili, mbona hata Kusa walishafunga ndoa? Huyu anasema hata Kusa tayari kuna ndoa ilifungwa. Kama mnakumbuka, kuna kipindi ambacho Kusa alikuwa anatoa ngoma ya I Wish, walifanya party fulani hivi kubwa sana na wengi wakajua ni ndoa. Mwisho wa siku ikajulikana ni party tu ya wimbo, alafu watu wakaanza kumcheka kwamba ameolewa kwenye wimbo. Nakumbuka hadi Ruby alimcheka na ikawa gumzo haswa. Na mwingine hapa anasema watu wamechoka. Yeye anasema watu wamechoka. Kuna mwingine anasema shida utaki kufanana na mtoto wa mama mkwe. Sasa yeye huyu anasema tatizo moja ambalo analo Aunty Ezekiel huwa hataki watoto wake wafanane na mtoto wa mama mkwe. Kwa hiyo amekuwa selective sana kwa wanaume na ndio maana anashindwa kuipata ndoa. Kuna huyu anasema kwa hiyo Dida ndio wa mfano kwenye hii nchi, basi suala liwekwe kitaifa kama kuvunja rekodi. Sasa huyu anasema Dida avunje rekodi kwa sababu anatajwa sana kwenye hili na huenda wamweke makumbusho kama kumbukumbu ya star ambaye ameolewa zaidi Tanzania. Kuna mwingine, kuna tofauti ya uzuri na utamu. Huyu anasema kinachomfanya Aunty Ezekiel asiolewe Ni utamu, maana yeye ni mzuri, inawezekana kwenye utamu ndo anapofeli. Kuna mwingine hapa anasema, unajua anti alishawahi kuolewa ndoa kubwa tu, mumewe akapata matatizo kwa kuwa yeye ni binadamu, maisha yakaendelea, msimsimange. Sasa huyu anatukumbusha anti alishafunga ndoa miaka ya nyuma hapo na mumewe alikamatwa nchini China kwa uuzaji wa madawa ya kulevya, mpaka leo yupo huko, hatujui ni nini kilitokea. Kuna mwingine hapa anasema mnakasumbua mbaya na katoka kwa wanaume. Huyu anasema wanamsumbua tu Aunty Ezekiel, ila wasichokijua hawezi kukaa na wanaume kwa sababu analo gubu haswa. Watu wanatoa maoni kinomanoma kwenye hili sakata la Aunty Ezekiel na mambo ni mazito sana. Kuna mwingine anasema hapa, kwani uzuri wa mwanamke ili utimie lazima aolewe? Anahoji swali shabiki, maana anavurugwa kwa kuona watu wengi wanakuwa wanawasakama wanawake wazuri ambao bado hawajapata ndoa, wakidai kwamba kuolewa, moja ya sifa ambazo zinamfanya mwanamke aolewe ni uzuri. Sasa inakuwaje wazuri wengi hawazipati ndoa na wanaolewa wengi wanakuwa ni wanawake wa kawaida sana? Sasa nataka uniambie mpenzi mtizamaji hapo kwenye box la maoni, unahisi ni kwa nini wanawake warembo wenye mvuto walotikisa kwa urembo imekuwa ngumu sana kwa wao kuzipata ndoa, instead wameishia kuzunguka na wanaume tofauti tofauti na kuharibu reputation yao. Mifano mizuri tunayo tena hai, kuna kina Wema Sepetu, amekuwa Miss Tanzania kwa muda mrefu na alitajwa sana kwenye warembo ambao waliitikisa Bongo, lakini mpaka leo amevalishwa pete mara kadhaa na ndoa akabaki kuziona kwenye televisheni na labda zingine kuzifunga kwa maigizo. Kuna mlimbwende mwingine Hamisa Mobetto amekuwa akipata sana bahati ya kupata watu wenye pesa, lakini pia ametajwa sana kwa urembo, lakini hata yeye swala la ndoa limebaki kuwa ndoto. Ni nini sababu zinawafanya wasiolewe? Nipe maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, na mie nikuhakikishie nitapitia hapo nisikie mtizamo wako kwenye hili. Kingine na kukumbusha kubaki na mimi, subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo mie nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo ningeweza kushare na wewe zaidi.